Kwema kabisa ndugu yangu.
Kocha umeliona?
Kocha nimemuona.
Ah? Kocha la boli.
Kocha matatu. Kocha wanamuita kule Zanzibar, kuna watu wanaita mabeach boy. Kocha beach boy, kocha Mselamavi. Ndo Simba amepata kocha huo. Yaani watu wanaumiza vichwa sasa hivi jinsi gani ya kupata makocha wa mpira, makocha ambao wanaweza kuzivusha timu zetu kuzipeleka mbali, makocha ambao wana hadhi presentable, makocha ambao sehemu yoyote anaweza akaingia na akawa mfano wa kuigwa kwa wachezaji. Sasa wao ndugu zangu wanaleta makocha ambao wanakuja kuwaondoa wachezaji ile wanasema nidhamu, kwa sababu kocha kama yule atamfundisha nini Kibu? Kocha kama yule anaenda kumfundisha nini Soa? Tunaona kabisa mwisho wa msimu kuna dalili za wachezaji wa Simba kwenda soba.
Lakini ukumbuke kule amewapatia timu Victoria pamoja na timu ya Botswana ushindi niyo Kapombe.
Kuna tofauti kubwa hizo nchi na nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania kuna namna tunachukuliwa, ni nchi ambayo ina uhuru, ina amani, ina upendo. Ni nchi ambayo sasa hivi tuko katika kuhakikisha nchi yetu tunazidi kwenda mbali. Sasa leo hii unapoleta watu kama wale ambao sio mfano mzuri kwa jamii, ni changamoto kweli kweli. Lakini naona ni jinsi gani walivyoharibika kisaikolojia kwa nyundo za kichwa, kwa sababu sita mfululizo imewatoa kabisa kwenye focus, imewatoa, imewaharibu kisaikolojia. Ndio maana wanakuwa wanashindwa hata kuwa na uweledi wa kufanya sorting, yani kuchagua au machaguzi. Leo hii wanaleta kocha, baadaye wanamtambulisha manager, yani wamekurupuka kumchukua kocha bila kuangalia vigezo vyake na sifa zake. Kwa hiyo naona kabisa jinsi gani watu wa Simba wanavyoendelea kuhangaika, kuumizwa na nyundo ya kichwa. Unajua, kuja nikwambie kitu. Kocha ana nafasi kubwa sana. Ndio maana kuna nchi za wenzetu kuna kozi nyingine wanasoma, mwisho wa siku hawatambuliki kama makocha, wanaitwa mameneja. Ni huku kwetu tu Afrika ndo wanaishia kwenye level hiyo. Lakini ili uwe manager sawa, kwa Tanzania au kwa Afrika huku tunawachukulia kama ndo wao mameneja, lazima uwe na vitu vingi, full package. Lakini katika issue ya nidhamu, muonekano, lakini pia ule taaluma sawa ya kuwa mfano wa kuigwa kwa wachezaji na staffs wengine, amepoteza. Kwa hiyo ana vigezo ambavyo kiukweli vinaonesha dhahiri kwamba wana Simba wamekosea kufanya choice ya kumchukua kocha yule. Yule kocha alitakiwa kwenda kuinda wazungu kule wenzake. Kwa sababu na uhakika sasa hivi viongozi wa Simba watakuwa wanaficha waleti zao, watu simu watakuwa wanaficha vizuri, kwa sababu ana tofauti na
Kwa nini sasa
mpolaji yule. Yaani ukimwangalia anakaa kama mpolaji polaji hivi. Yaani yule ukikaa vibaya anaweza akachukua namba hata mtu nyumbani.
atabora nini hapa?
Yaani ana shida kwa kweli. Yaani pale mimi nawahurumia watu wa Simba. Mtani kwenye hilo ndugu yangu umefeli.
Kwa hiyo huoni kuchukua ubingwa tena.
Pale ubingwa wa sahau. Yaani zawadi atakayowapatia yule ni kuwapeleka soba. Yaani tusisahau kumuona Kibu anasinzia namna hiyo. Oya kocha.
Sasa kwa nini sasa?
So oya kocha. Kocha mtu wa shisha, kocha mtu wa madawa, kocha mtu wa kupiga vitu vikali.
Kwani ulimuona?
Bwana muonekano bwana unaonesha bwana muonekano tu ule.
Mbona kuna wengine anachora matatu lakini hakuna shida yoyote.
Unajua wachezaji wanapenda ile mionekano nini, si unajua ile kawaida. Lakini kwa kocha rafiki yangu ukawe vile, unatupa wasiwasi, anatutia mashaka.
Lakini si manager sio kocha tena.
Sasa manager tangu lini huku kwetu bwana? Manager kuwa manager, unajua cheo cha manager? Manager lazima na UEFA Pro Max lazima uwe nayo. Lesson A ile ya UEFA ndio uwe na hadhi ya manager. Kuna cheo maalum, kuna kozi maalum unasoma. Hana kozi hiyo, anaitwaje manager? Ma manager kuna nchi zetu za Kiafrika hamna manager. Manager sio jambo rahisi. Kwa hiyo asitudanganye. Yule amemleta kama kocha, lakini baada ya kuona kuna shekisheki nyingi, wana Simba wanaanza kuwa na doubt nyingi, mambo yamekuwa mengi, wakaona wampe kwanza unini umeneja, lakini sio manager yule. Yule kaja kama kocha, na za ndani amesema hataki habari za kuambiwa yeye ni manager, yeye anataka kuwa kocha na amekuja kama kocha.
Kwa hiyo wamepigwa.
Wamepigwa kabisa, wamepigwa. Kwanza anaiogopa Yanga vibaya mno yule kocha.
Na wewe umesikia wapi?
Vibaya mno, mwenyewe kashasema, mimi sinakwambia, fuatilia, zipo hiyo utaikutana nayo. Anaiogopa Yanga vibaya mno. Sasa amemleta mtu ambaye Yanga peke yake tu inamtoa nishai. Hayo ukienda kutana halali huko.
Lakini anasema anakuja kuwafanya vibaya mno.
Hawezi, hawezi. Wameshindwa watu na taaluma zao, wameshindwa watu na smart wao, akaweze yule Selamavi kweli.
Anasema mpira wake hakuna kurudisha nyuma, ni kushambulia.
Wewe shambulia tu, pishana na Yanga uone utakachokutana nacho. Tano zinarudi tena zile kama sio sita. Yanga unacheza nafu uheshimu, unajifanya unashambulia tu, utakutana na zama baba. Hii ndio Yanga, na leo nimevaa hii jezi kusudi kuwakumbusha. Ni maombolezo.
Maombolezo ya
Wasisahau hii siku kwamba hao kitendo cha wao kukaa kuangalia mpira wa Coco Beach sababu ni huyu.
Huyu ndo anawafanya Simba waangalie mpira Coco Beach.
Kwa nini sasa?
Sasa wao ndo wamefanya mpaka wakafungiwa wasiangalie mpira. Kwa sasa hivi wanakusanyana Coco Beach kule, wakingatwa na makaa machago wale ndo wataelewa kwa nini kuna hamu, kuna kila sababu za wao kuwa na nidhamu uwanjani.
Sasa unawaambiaje wana Simba sasa?
Pale mmepigwa ndugu zangu, pale mmepigwa. Lakini kocha yule uzuri bwana ana mambo mengi kwenye mkataba wake mwenyewe amesema vitu vya muhimu, shisha, pakti za embassy ziwe za kutosha na mumweke karibu na wachora matatu. Yaani ndio watu ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo msisahau jamani, mkiona wana Simba wote sasa hivi wana matatu msishangae. Mkimwona ndugu yetu Kisugu, ndugu yetu nani GB64, wakina Pasi Milioni wa mzee wa Saluti wana matatu msiwashangae. Maana ndio watu watakachokiiga, si umeelewa? Sisi tunaangalia makocha wetu wanavyokuwa mfano mzuri. Sasa leo hii kama huna kocha wa mfano, hivyo hivyo vibovu ndio utakavyoviiga.
Basi shukrani Baraka.
Asante sana na nawapa pole sana ndugu zangu. Yule mlikuwa naye yule ni beach boy. Yaani beach boy, beach boy kabisa, maana anatoboa, anavaa eleni, katoboa pua, anavaa vikuku. Oh, ya kocha wa Simba na mambo mengi.
Sasa ngoja kwanza Vikuku anavalia wapi vikuku?
Si mguuni. Wewe hujamuona ana kikuku mguuni?